Watu wa Mungu wanataka kufanya kama watu wa dunia.
People of God, they want to act like the people of the world.
Watu wa dunia wanapopanic nao wana panic.
The way the people of the world panic, they want to panic the same.
Sasa Yesu aliliona hilo, akaanza kufundisha, na sehemu kubwa aliyoiongelea ni senta ya mawazo yako
Now, Jesus, he saw that and he began to teach. And the big part that he spoke about, it was the center of your thoughts in your heart.
kwenye moyo wako. Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Hapo ndio penye vita, hapo ndio penye vita.
There is where the battle is. There is where the battle is.
Na ndio maana imani haiko mkononi, imani hauko miguuni, imani iko moyoni.
That's why faith is not in your hands. Faith is not in the legs. Say, faith is in the heart.
Kwa moyo mtu huamini, anapata haki.
With the heart, a man believeth and finds rights.
Kwa moyo mtu anaamini, anapata haki.
With the heart, a person's believe and they get rights.
Kwa kinywa anakiri, anapata wokovu.
With the mouth, they confess and they find salvation.
Imani ni nini moyoni?
What is the faith in the heart?
Imani ni mawazo yaliyotulia ndani ya neno la Mungu bila kutoka
Faith are thoughts which are settled in the Word of God without going anywhere
Amen.
katika jambo fulani.
Amen.
in a certain matter. Wow.
Waweza ukaamini.
You might believe.
Tunaposema mashaka, ni wazo lako kutoka
When we say doubts, it is your thought being out from the pitch of the world.
kwenye ulingo wa neno. Ndio maana Bible inasema tukiteka nyara kila fikra imtii Kristo, manake isitoke kwenye neno.
That's why the Bible says, taking captive every thought to obey Christ. It means you should not leave the word.
Amen. Yes.
Ni ishu ya kuteka nyara,
In the issue of taking captive,
ni ishu ya kuweka chini ya ulinzi wazo lako
is the issue of putting God under guard your thought
juu ya kile unachokiamini.
upon what you believe.
Amen.
Mawazo ndio mtu mwenyewe,
Thoughts is the man himself.
ndio mwenyewe.
Is the man himself.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Unawaza nini?
What are you thinking?
Dunia haitakuweza hata ipige hesabu gani,
The world won't overcome you regardless of their strategy and calculations.
Amen.
hata wavae hirizi mpaka kichwani,
Even when they put charms even to
Amen.
hakuna atakayekuweza.
their head, nobody will overcome you.
Amen.